Yako mambo mengi ambayo unapaswa kuyafahamu wewe ili yasije yakasababisha ukatumia fedha yako ya mfuko wa dharura endapo kama utakuwa umeshakosea. Nisikilize kwa makini hapa. Kuna mambo ambayo kimsingi hayapaswi kabisa kuigusa fedha yako ya mfuko wa dharura kutokana na uhalisia kwamba mambo hayo hayana sifa sahihi za kutumia au kuweza kuitumia fedha yako ya mfuko wa dharura. Mambo hayo ndio ambao watu wengi sana wanaamini eti ndiyo mambo tunayoyaita dharura. Wengine wanayapamba na kuyapa sifa nyingi na kuyasababishia yaonekane kweli yanastahili kuitumia au kuchukua fedha yako ya mfuko wa dharura, lakini mambo hayo kiukweli siyo sahihi mtu yeyote kuweza kutumia fedha yake katika kuyakabili au kuyafanya. Sasa nisikilize, leo nataka tujifunze mambo gani ambayo siyo dharura wala hayapaswi kutumika katika kukabiliana nayo kwa kutumia fedha yako ya mfuko wa dharura. Kaa nami mpaka mwisho ili nikupe siri hizi ambazo wengi hawazifahamu. Usiache kusubscribe, kushare na kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata maudhui mapya tutakapokuwekea. Lakini leo nataka nikutonye hizi siri, naamini zitakusaidia. Karibu sana. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho nimekuandikia kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Kitabu kizuri sana, kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika maeneo yote yanayohusu fedha. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho kimekuwa na nguvu kubwa ya kuwasaidia watu, kinaitwa Nguvu ya Pesa. Kinafundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua au kufanya maendeleo. Watu wengi wanapata pesa nyingi, lakini ukiangalia wanayoyafanya wengine wanashindwa kuyaona kabisa. Sasa ukipata kitabu hicho kitakusaidia, vikiwa pamoja na hiki kingine, basi itakuwa ni component au ni complete package itakao kuwezesha wewe kuongeza misuli ya kutimiza ndoto zako za kifedha. Leo tuangalie sasa vitu gani ambavyo havina sifa ya kutumia fedha yako ya mfuko wa dharura. Cha kwanza, kuishiwa pesa ya kula au pesa ya matumizi. Kuna watu wanasema eti ukiishiwa pesa ya matumizi ya ndani kwamba hiyo ni dharura. Kimsingi hiyo sio dharura, kwa sababu dharura ni vitu ambavyo moja, vinatokea bila taarifa; mbili, havina uwezekano wowote wa kujiandaa katika kuvikabili. Kwa mfano, ukijua au ukitabiriwa kwamba kuna mvua itanyesha labda jioni, maana yake unaweza ukajiandaa jioni ukatembea na mwamvuli, si ndio? Maana yake itakusaidia kuweza kujikinga. Huo ni utabiri umeshatokea. Maana yake katika eneo hili la matumizi ya fedha, moja kwa moja unakuwa unajua yes, fedha yangu kwa namna ninavyoiona kiukweli, hii fedha stoboi, hii kufikia siku fulani itakuwa imeisha. Maana yake nini? Kwamba ni lazima uwe umejitayarisha au umejiandaa kukabiliana na nyakati kama hizo, kwa sababu hizi nyakati za kuishiwa fedha ya matumizi ya ndani, hii siyo dharura wala haina sifa na haki ya kwenda kutumia ile fedha inayokaaga kwenye mfuko wa dharura. Wewe unataka kuniuliza sasa, nikiishiwa fedha ya matumizi natakiwa kwenda kukimbilia wapi? Nikakope? Hapana, nisikilize kwa makini. Kuna akaunti tatu za muhimu sana unatakiwa kuwa nazo. Kuna akaunti ya kwanza ya matumizi, fedha ya matumizi. Kuna akaunti ya pili inatakiwa kutumia kwa ajili ya fedha ya mfuko wa dharura. Hii haitaki kuwa fixed account kwa sababu muda wote likitokea la kutokea utakimbilia huko. Kuna akaunti ya tatu, hii ni ya mfuko wa uwekezaji. Sawa? Kwa hiyo fedha ya chakula au kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikiisha, unakimbilia kwenye mfuko wa matumizi. Sawa? Hii inaweza ikawa pengine ni ile ya kupokelea mshahara wako, fine. Kama umeridhika na terms na conditions za labda za hiyo benki husika, it's fine. Lakini mfuko wa dharura unatumika kwenye changamoto za majanga yasiyotabirika. Sawa? Na uzuri hili somo nimewahi kulifundisha, unaweza ukatafuta ukascroll kwenye videos ukaangalia video inayoelezea kuhusu mambo ambayo hutakiwi kutumia fedha yako ya mfuko wa dharura pasipo kuyafahamu.
Go and search, jifunze zaidi ili uweze kupata kujua ni matumizi gani sahihi ya fedha za mfuko wa dharura. Kwa hiyo cha kwanza, kuishiwa fedha ya matumizi ya ndani sio jambo la dharura kabisa, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kinachoendelea. Jambo la pili ni lipi? Ni bili za umeme na bili za maji. Kuna watu wanakimbizana. Wengine niwahi kusikia kesi moja huko nafikiri Arusha. Yes, waliuana, yani kuna mtu alitakiwa kulipa kodi, amini alitakiwa kulipa pesa ya maji, amini pesa ya umeme, bili ya umeme. Alafu kuna mwingine alimsaidia kumlipia. Sasa ilipofika zamu yake tena, wakati wanazozana kwenye kulipana au kulipisha au kulipishana ile fedha, yule mtu akaonekana kama anaendelea kusumbua. Yule dada alimvizia, akachukua kisu akamchoma pap, tena mwanaume kijana kabisa, akamchoma kisu maeneo ya uelekeo wa moyo. Basi tukawa tumempoteza kutokana nini na changamoto ndogo ndogo kama hizi. Bili za maji, bili za umeme sio matukio au jambo la dharura, kwa sababu unajua kabisa kila mwezi lazima ulipe bili za maji, kila mwezi lazima ulipe bili ya umeme. Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa kwenye bajeti zako uwe unajiandaa katika kukabiliana navyo. Usilete aibu na kutia aibu kwa vitu vidogo vidogo kabisa, kwa sababu kama una uwezo wa kuishi na kuendesha maisha yako, ni moja kwa moja kabisa unao uwezo wa kukabiliana na hivi vishida vidogo vidogo vinavyojitokeza, lakini vitu ambavyo vinajulikana. So hii fedha ya umeme, fedha ya maji, jamani, hizo sio dharura kabisa, kwa sababu vinakuja ukiwa unafahamu. Eneo la tatu ni eneo la ada za watoto. Kuna prokushani nyingi sana huwa zinatokea inapofika Januari, si ndio? Januari ikifika tunashangaa, hey, Januari ngumu jamani. Hakuna nyakati ngumu kwa mtu aliyejitayarisha. Narudia, there is no tough time for a person who is prepared to conquer them. Hakuna nyakati ngumu kwa mtu aliyejitayarisha kuzikabili. Narudia, hakuna nyakati ngumu kifedha kwa mtu aliyejiandaa kuzikabili. Inaweza ikatokea kisaikolojia na kadhalika na vitu vingine vingine, kwa sababu maisha hayawezi kubalance siku zote, kuna ups and downs, lakini hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini the important thing ni kwamba haiwezekani kabisa ukasema eti Januari ulikuwa hujui kama watoto wataenda shule, haujui mwezi wa 7 au mwezi wa 5 kuna watu watatakiwa kwenda shule, haujui mwezi wa 11 kuna mtoto wako ataenda chuo, atahitajika kulipa ada. Hivyo vitu unavijua kabisa. So that's why ni muhimu kujiandaa siku zote. Usipojiandaa kushinda, manake umejiandaa kushindwa. Maandalizi ni muhimu zaidi. Ndio maana tunasema hivi, proper preparation prevents poor performance. Maandalio mazuri na ya mapema huwa yanamwandaa mtu kufanya vizuri katika safari ya mafanikio. Kwa hiyo huwezi kufanya vizuri kama umejiandaa vibaya. Hata kwenye michezo maandalizi ni muhimu, hata kwenye eneo lolote maandalizi ni muhimu. Hakuna chochote utakifanya vizuri pasipo maandalizi. Ndio maana hata maandiko kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza anasema tajiri mkubwa sana Suleiman kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Are you prepared? Uko tayari kukabiliana na nyakati ngumu? Jiandae ili kinapofikia kipindi kwa ajili ya kuweza kulipia kodi za ada za wanafunzi isikupe shida. Lakini eneo la tatu nilikuwa nazungumzia kuhusu kodi za chumba au vyumba. Kuna watu ambao unajua kabisa mkataba wako na mwenye nyumba yako ni mwezi wa 3. Labda umelipa kodi ya miezi mitatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Unapapalika, unahangaika. Don't you know kwamba kodi itaisha mwezi fulani? Watu tunajua, lakini kwa nini tunafeli? Kwa sababu tunapuuziaga vitu, au kuna wale ambao tunatafuta suluhu wakati ambao tatizo limeshatokea. Yaani tunatafuta namna ya kukabiliana na jambo au tatizo wakati tayari limeshatufikia. Siku zote jamani, hakuna anayejiandaa na harusi siku ya harusi. Tunajiandaa na harusi kabla ya siku ya harusi, ili siku ya harusi tuchukue vile vitu tulivyokwisha kuviandaa, tuvipachike, tufanye shughuli zetu ziweze kwenda safi kabisa. Ukijiandaa vizuri, unaweza kujiepusha na stress nyingi zisizo na ulazima. Kodi ya nyumba jamani, sio dharura. Narudia, Kodi ya nyumba siyo dharura, ni kitu ambacho kinakuja, unakifahamu kabisa. Unajua kabisa nimebakiza mwezi mmoja, umekaa kimya. Unajua kabisa umebakiza wiki moja, umekaa kimya. Unapozidi kuchelewa kuchukua hatua, ndivyo unavyojikaribishia matatizo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujipanga kwa nyakati kama hizo. Lakini pia dharura za watu wengine sio za kwako. Narudia, amepata changamoto sijui jirani yako, amepata changamoto mtu wako sijui wa wapi, amepata changamoto sijui nani. Haya yote hayataki kugusa mfuko wako wa dharura. Narudia, yani hapa tena nasisitiza kabisa. Maandiko kuna sehemu yanasema hivi kwamba watu wakali ndio wanaomiliki mali. Watu wakali, watu ambao ni very strict, watu ambao ni serious, watu ambao wana misimamo, watu wanaoweza kusimamia kile wanachokiamini. Kuna mtu utasema, oh, sasa utakosa ubinadamu, ndugu yako amepata changamoto sijui nani nani. Nisikilize kwa makini hapa. Maisha kila mtu alizaliwa peke yake. Kuna nyakati ambazo unasimama kwa ajili ya kusaidia wengine, lakini we don't help others by using our basic things. Hatusaidii wengine kwa kutumia vitu vyetu tunavyovitarajia au tunavyovitegemea. Unaweza ukachukua fedha yako kumsaidia mtu kweli, ukafanya vizuri akakushukuru, lakini baada ya hapo yakakukuta ya kwako. Na moja ya kosa ambalo watu wengi wanalifanya, nisikiliza, usimsaidie mtu kwa matarajio kwamba yeye atakusaidia. Kusaidia mtu na kusaidiwa na huyo mtu ni vitu viwili tofauti kabisa. Watu wengi sana wamesaidiana, lakini nyakati zilipokuwa zimewageukia, walipokuwa katika nyakati ngumu, hawakusaidiwa kabisa. Kwa hiyo usitumie fedha yako ya mfuko wa dharura kusovu matatizo ya watu wengine. Ya kwao ni ya kwao. Unaweza ukatumia fedha yako ile ya ambayo tunaita kwenye mfuko wa kijamii. Unatenga mfuko wa kijamii. Kama utakuwa umesoma kitabu hiki cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, nimeeleza kipengele muhimu sana kuhusu namna kugawanya mapato na matumizi, kugawanya vizuri, mwongozo sahihi wa mpangilio wa bajeti utakao kusaidia kupangilia aidha ni kiasi gani cha fedha kitumike kwa ajili ya kusaidia watu, kuwachangia watu michango, shughuli mbalimbali, harusi, matukio ya kijamii kama vile kipaimara, matukio ya kidini na matukio mengi mengi ambayo huwa mengine yanatulazimu kuingia kwenye madeni. Wewe unaingia kwenye madeni kwa kutumia au kwa shinikizo la matukio ya watu wengine, utakuwa hujipendi. Huo sio upendo, huo ni unafiki kabisa kabisa. Huo sio upendo. Upendo ambao unaumia, unadidimia, unazama ili wengine wafurahi na kucheka. Ukizama hawatajali kabisa. Ishi maisha yako, hakikisha matukio ya watu wengine hayaharibu mfuko wako wa dharura. Nafikiri hapo unanipata kwa uzuri. Labda jambo la mwisho, kuna kitu kinaitwa kustaafu. Kuna watu wanaamini eti kustaafu ni dharura. Ndugu zangu, hakuna anayestaafu kwa bahati mbaya. Hakuna kustaafu kwa dharura. Kustaafu ni tukio ambalo kila mtu analijua, kila mtu analielewa, kila mtu analifahamu, kila mtu anajua linakuja, utake usitake linakuja. So preparation kwa ajili ya maandalizi au kwa ajili ya kustaafu ni jambo la muhimu sana. Epuka kutegemea kujiandaa na maisha ya kustaafu baada ya namaanisha kwamba kustaafu sio jambo la dharura. Kwa hiyo hatutegemei kujiandaa na kustaafu baada ya kustaafu. Tunajiandaa na kustaafu kabla ya kustaafu, sawa? Kwa hiyo mazingira kama haya ni vitu ambavyo vinahitaji maandalizi. Kwa hiyo kwa kuyajua hayo itakusaidia kujua ni maeneo gani fedha yako ya dharura itatakiwa itumike na maeneo gani fedha yako ya dharura haitakiwi kutumika kabisa. Ninaamini sasa umejifunza. Niambie kwenye comment kitu gani umekipenda, kitu gani umekifurahia, na tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Festo Amos, na kwa mawasiliano zaidi kuhusu vitabu utaweza kuchukua kwenye description, au unaweza ukachukua namba yetu 0766 18 13 67. Learn more to earn more, live a great life.